Bwana libarikiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Na kwa watu wenye wanifahamu kwa majina yangu naitwa Salomo na natokea Lexington. Naombea kanisa la Revival Church, na pia nadhani wengine wanazidi huwa wanakuwa wananiona kwa mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kundi ambalo linaitwa Mlango wa Kweli na Uzima. Amen. Leo tunajua sote ni siku ya furaha, siku ambapo kanisa lilizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya utimilifu wa ahadi ambayo Kristo aliahidi. Amen. Najua wengi mtakuwa mlifundishwa mengi kuhusu habari ya Pentekoste. Amen. Kwa hiyo labda naweza kuwa nisigusie mengi sana katika hali ya kufundisha, ila nitanena yale ambayo Mungu atataka tuyanene. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa haraka haraka sote tuchukue kitabu cha Luka, Luka 24, tutasoma mstari wa 45. Tumefika? Mwenye pata kitabu cha Luka 24:45 anaweza kusoma.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Luka sura yake 24 mstari wa 45, neno la Mungu linasema, kisha akaziangazia akili zao ili wapate kuelewa maandiko matakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linasema kwamba walifunuliwa fahamu zao ili wapate kuelewa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Wengi unaweza kujiuliza leo ni siku ya Pentekoste, kwa nini tuanze na neno hili? Amen. Nataka nihubiri leo kuhusu hali ya kuongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunaweza tukatamka habari ya Roho, tukahubiri habari ya Roho, lakini tukawa hatuna Roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaona kwamba ni wakati Yesu amekwisha kufufuka, kitu cha kwanza ambacho alikifanya kwao, alifungua fahamu zao wapate kuelewa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, ama ahadi ilikuwa bado haijatimilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini ianze na hili neno? Kwa sababu watu wengi wanaweza wakatuona tunasimama tukihubiri, kwa sababu ya utamu wa maandiko ama kwa kuyafafanua, tayari ukaanza kuniita mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu nimefafanua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna kitu nilijifunza kuhusu Mafarisayo. Ni watu ambao walikuwa wanaisoma dini na walikuwa na elimu ya juu sana, watu ambao walikuwa na tia challenge na Jesus, lakini hawakuwa wanaongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikawa mhubiri, nikawa mwalimu, nikawa mchungaji mbele ya macho yako, lakini nikawa siongozwi na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa kwa sehemu nyingi ambazo naenda kufanya huduma, kuna desturi ambayo watu wanakuwa nayo ya kumuita kila mtu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa asilimia wachungaji wetu ama viongozi wetu wanatuona watumishi kwa sababu ya ujuzi tulio nao katika kuyafafanua maandiko, lakini si katika hali ya kuongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ambapo ni ukumbusho wa kuzaliwa kanisa, ama ni ukumbusho wa siku ambapo ahadi ya Kristo ilitimilika kwa mataifa. Nataka unisomee 48 haraka haraka. Ndiyo.
48, neno la Mungu linasema, nyinyi ni mashahidi wa mambo hayo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Shuka.
49 inasema, nami mwenyewe nitawapelekeeni yule ambaye Baba aliahidi kumtuma, lakini ngojeni huku mjini mpaka mtakapopewa ile nguvu itokayo juu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema baada ya Kristo kufunua fahamu zao waelewe maandiko, aliwaambia subiri.
Bwana Yesu asifiwe. Ngojeni hata mtakapopokea nguvu. Amen. Mpaka mtakapopokea nguvu. Kusema kweli, kanisa bila kuwa na Roho Mtakatifu ni bure. Amen. Amen. Kuna wakati elimu ya maandiko inafika mwisho. Kuna wakati unaweza kuwa mhubiri mzuri, mwalimu mzuri, lakini kuna wakati maandiko hayatambadilisha mtu pasipo Roho Mtakatifu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati maandiko unaweza ukayafundisha na kwa kuyanena huwa watu wengi wanashangilia kabisa, tunasema ni maneno ya Mungu, lakini yakawa hayazai matunda ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona walipata ufahamu wa kuyaelewa maandiko, lakini hawakuwa wamekwisha kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati mmoja tulikuwa hapo kambini, tulikuwa na hudumu na ndugu yangu pale Obedi, tulikuwa sehemu moja. Sasa wakati mmoja tukaletewa mgonjwa, alikuwa amepagawa na pepo, na wanaume wawili walikuwa wanamfunga kamba za ng'ombe. Nadhani wote mnajua kamba za ng'ombe. Walipomleta ndani ya chumba cha maombi, tukasema ngoja tufanye kazi. Wamoja wenzetu walikuwa ndani wakasema, sisi hatuko kiroho sana, ngoja tuende nyumbani. Maana ikiwa wanaume wenye nguvu kuliko sisi wanamfunga kamba, sisi ni nani? Wamoja wakatoka, tukabaki wadogo sana. Tulimuita Mungu, tulimuomba Mungu, tulinukuu kila andiko, lakini hakuna kilichotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni sawa sawa naweza nikakuhubiria hapa mambo ambayo tukizihadisia nguvu za Mungu na kulipima kanisa, ama tukihadisia habari ya Roho Mtakatifu na kulipima kanisa, tutakuta wengi bado tunahitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tulimuomba Mungu, mwisho wa siku nikasema tu ngoja niende nyumbani, maana hakuna kitakachotokea. Wengine walijaribu kuomba, maamuzi ya mwisho yalitoka kwa kanisa, wakasema mtu huyu mumpeleke tu sehemu ya wazazi, maana hapa haiwezekani, mtu ambaye alipagawa na pepo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja kuelewa kwamba tunaweza tukakuwa na ufahamu wa kuelewa maandiko, lakini bado tukawa tunahitaji kusubiri nguvu za Mungu kabla ya kuanza huduma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji unahitaji nguvu, kiongozi unahitaji nguvu, wahubiri mnahitaji nguvu. Ahadi ya Mungu inahitaji uvumilivu. Na Mungu anapotutia katika hali ya kuvumilia, huo ndio wakati anajua watu walio waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapomaliza kusoma aidha teolojia, wamoja wanasomea uchungaji, wengine wakafundishwa maandiko, anaweza akasimama akawa mtumishi, kwa sababu kuna watu wanaangalia maneno ya mtu lakini hawachunguzi roho iliyo ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wanaoongozwa na Roho wanachunguza roho nyuma ya maneno ya yule mtu aliyeongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walio na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Hatuangalii yale ambayo wanadamu wanayatazama, tunaangalia tofauti na vile ambavyo mwanadamu anaangalia. Maana kila kitu tunatakiwa kuhakikishiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi sana ambao wamesimama kwa hali ya kuitwa watumishi kwa sababu ya ujuzi wa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linateseka, watu wengi wanahangaika, wengi aidha magonjwa kwa sababu ya kutokuelewa Injili. Biblia inanifundisha kwamba Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Uweza wa Mungu uletao wokovu. Kuna sehemu moja ya Injili ambayo tunahubiria watu. Kristo alipowatuma mitume alisema, nendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na akaendelea kusema ya kwamba nendeni ulimwenguni mkahubirie mataifa, kuambia kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, huku mkiponya wagonjwa, mkifufua wafu, mkifanya kila aina ya miujiza, kwa sababu Kristo anaelewa. Kuna watu mko hapa mnaweza kuwa kweli mna bidii ya kuingia kanisani, lakini mkawa mnashiriki dawa za kishirikina. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hali ya kutokuelewa, kama vile watumishi wa Mungu tunaweza tukalaumu, lakini je, sisi tuna msaada gani kwa wale watu wanaohitaji Roho wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu injili inahitaji ishara nyuma yake. Na hiyo ndio lengo la Roho Mtakatifu. Yesu anapowaambia subirini hata mtakapopokea nguvu, kwa sababu anajua yale maneno yanahitaji nguvu ya udhihirisho ili watu waamini kwamba kweli ahadi ya Mungu inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaambia kitabu cha Marko 16 mstari wa 20 ya kwamba walitoka wakahubiri kote kote, naye Bwana akitenda kazi pamoja nao, akilithibitisha neno lao kwa ishara zilizofuatana nao. Kwa hiyo neno lazima liwe na ishara ili ijulikane kwamba kweli tumepokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kuyahubiri maandiko, haijamaanisha tuna roho. Mafarisayo walikuwa na elimu kuliko sisi na waliongoza Israeli hata nchi ilikuwa ikiwaheshimu, lakini Yesu aliwaita wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo iwe siku yako ya kumrudia Kristo ili tupokee Roho Mtakatifu. Tunajua sisi sote kwamba kabla ya kumkaribia Mungu tunahitaji kuwa safi. Amen. Amen. Inaweza ikawezekana ulikuwa na upungufu wa imani kwa sababu ya magonjwa, lakini muamini Mungu anaweza kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, wana wa Mungu. Ni muhimu sana. Kuna sehemu tunafika akili za mwanadamu zinafika mwisho. Kama hauna roho hautaweza kuendelea. Amen, hautaweza. Hivi vitu si vitu vya maigizo. Kuna watu wengi ambao wanaingia kanisani lakini hawana lengo la kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tukiangalia kwa mchungaji hapa, anaweza akasimama akaangalia kanisa, atafute ni nani ambaye anaweza akasimama badala yake ikiwa hatakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wanaingia kanisani wanashiriki ibada na wanatoka, na kuna wengine wana nia na kiu ya kumtumikia Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu kunahitaji kujitoa sadaka kuliko unavyofikiri. Maana sisi ni mawakili wa siri za Kristo, tunatakiwa tukeshe sana kwa ajili ya kuzilisha kondoo. Utazilisha nini ikiwa hauna Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ambayo ni kumbukumbu. Mitume walijazwa. Huwa tunaongea habari ya ahadi ya Roho Mtakatifu, lakini mimi na wewe ni mashahidi ya kwamba tumepokea Roho, aidha hatujapokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwamba kweli tayari nimekwisha kupokea. Kuna wamoja leo ni kumbukumbu kwa kupokea Roho Mtakatifu, na kuna wengine leo inaweza kuwa mwanzo wao wa kupokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa sababu waliompokea Roho Mtakatifu wanakuwa na utofauti na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaonesha utofauti na dunia. Lakini tuna watu wengi ambao kwa sababu ya ujuzi wa elimu ya kimaandiko tayari wamepewa viti vya mbele kuonekana kwamba wao ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia maneno aliyoyasema Kristo na maisha tunayoyaishi ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka leo tupokee Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tupokee Roho Mtakatifu siku ya leo. Ikiwa bado haujakamilishwa katika Roho, haujafikia hatua ya kumuona Mungu ama ya ahadi ya Mungu kutimilika, wacha leo ahadi ya Mungu itimie kwako. Uwe na uhakika wa kitu unachokifanya. Hatuwezi simama mbele ya madhabahu kwa kuzijaribu nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza kasimama akajaribu labda aone kama atamwombea mtu apone, ajaribu aone kama kweli Mungu anatenda. Mimi huwa sikubali nafasi ya utumishi kwa sababu niseme kwa sababu natumia maandiko. Amen. Amen. Hii haiwezi kanifanya niwe mtumishi, ila Roho wa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu peke yake. Tunaweza kuwa wanenaji wa maandiko lakini tusio watendaji. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasihi wana wa Mungu, tabia na matendo yetu zimfanane Roho Mtakatifu. Maana kilicho ndani yetu wenzetu, nikikumbuka nikisoma maandiko vizuri, Biblia inasema kwamba mitume walikuwa wanaitwa watu wenye kuupindua ulimwengu.
Hapa hivi kanisani tuko wengi tunamwamini Mungu, na wengine yawezekana wameokoka muda wa miaka mingi, lakini unaweza kumsikia mtu ambaye ameokoka miaka 7 anaweza akarogewa na mchawi wa mwezi mmoja na akakuja hapa tukamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inanifundisha kwamba kwa wasomaji wa Biblia, neno la Mungu linasema aseme mmoja wenu atakuwa na uwezo wa kushinda 1000 kwa walio na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nguvu tulizopewa hizo ndizo ambazo mitume walisubiri. Yeye ni yule yule jana hata leo na milele habadiliki. Lakini kwa nini kizazi hiki tuko dhaifu sana katika hali ya kudhihirisha utukufu wa Mungu kwa wanadamu? Yaani inafika hatua watu tunashindwa kusimama kuonesha utofauti. Yaani kinachobaki utofauti ya kwamba sisi tuna roho ni mavazi tunayoyavaa, lakini sio ishara na uwezo wa Mungu ndani yetu. Kwa kuvaa kweli kuna watu wanajitahidi katika hali ya kutafuta kujistiri kwa hali ya mwili, lakini katika nguvu na uwezo wa Mungu watu wengi wako mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba tukiwa na roho hatutatumia maandiko, ila Roho Mtakatifu anatusaidia katika vitu vingi. Leo ni ajabu hata wachungaji, viongozi wengi wanabaniwa katika hali za usherati, lakini ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajiuliza swali, amekuwaje mchungaji bila kuandaliwa? Amen. Amen. Leo kanisa limekuwa na picha tofauti kwa sababu ya tamaa za mwili ambazo hata kwa viongozi wa makanisa hawana hata nguvu ya kushinda tamaa za mwili. Leo kanisa watu hawaoni umuhimu wa kuingia kwa sababu hatujafikia kiwango ambacho Mungu anataka tufikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwa vijana kanisa limechafuka. Wacha leo kanisa lizaliwe tena upya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tena leo turudie tena katika mpango wa Mungu. Maana ni mambo mengi ya aibu yanatokea. Uwepo wa Mungu leo unatumika kwa kiwango cha chini sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama watu tunatumia muda wa kusoma maandiko. Ukisoma mitume walivyotembea, huwezi ukasimama kuambia watu Yesu ni yule ule jana hata leo na milele. Tukisoma maandiko kuna utofauti wa sisi na wao. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna sehemu tunakosea. Tujichunguze, kwa sababu leo ni vitu vya aibu. Kanisa linatia aibu kiasi kwamba tunaingia tu juu ya kuingia, lakini wengi hapa yawezekana hawajamwamini hata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda nakuwa nafafanua katika hali ya kuamini, wengi wanafikiri kuamini ni kubatiziwa na kuingia kanisani, lakini Kristo mwenyewe anasema ya kwamba wale wanipendao wanazishika amri zangu, wanaonipenda wanashika maagizo yangu. Kwa hiyo haijalishi umebatizwa, unaweza kuwa umebatizwa ukawa mwimbaji mzuri kanisani, ukawa mchungaji mzuri, lakini bado ukawa unaishi kinyume cha mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaingia kanisani ni uzoefu tu. Unaingia tu kanisani kwa sababu ingelikuwa umepokea Roho, ingelikuwa kweli kuna watu wamepokea Roho Mtakatifu, tungeliona mabadiliko. Sio kila saa aibu inaivaa kanisa. Yote ni kwa sababu hatujakuwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hakuna Roho katika wachungaji, katika viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana pangelikuwa Roho, tungelipata wachungaji wa kusimama badala ya wengine wachungaji, ili waoneshe utofauti ya kwamba kuna walio na Roho wa Mungu. Maana leo ni aibu sana katika kanisa. Watu wanateseka, wengine wanajitenga na madhehebu kwa sababu ya mambo mengi mabaya yanayotokea makanisani, tena kwa viongozi wakubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Laiti sisi wote tungelijaa na Roho Mtakatifu, tungelipokea ile ahadi ya Mungu, tungelionesha utofauti katika dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tungelikuwa na utofauti katika dunia. Siku zote nakuwa na msihi Mungu sana tufikie kiwango ambacho wenzetu walifikia. Hawa watu walipindua dunia. Hayo ndiyo maandiko yanasema, walipindua dunia. Lakini tukijipima sisi, hata karama tulizopewa kwa watu ambao wamepokea Roho Mtakatifu, viwango ambavyo tuko ndani vinazidiwa hata na waganga wa kienyeji.
Bwana Yesu asifiwe. Si kuna muda waombaji wanashindwa, mtu anaenda pona kwa wafumu. Amen. Amen. Na anakuja kanisani analeta shukurani. Asema namshukuru Mungu aliniponya, na anatoka kwa waganga. Na kanisa wanashangilia. Lakini ni huzuni sana kwa sababu tunaweza tukayahubiri mambo ambayo hayana matendo nyuma yake. Ila nataka leo kila mmoja wetu tafakari ukuu wa Roho Mtakatifu, tafakari umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Roho Mtakatifu anatutenga na dunia, tunakuwa watu wa utofauti. Lakini hapa hivi sura za wengi zinaweza zikaonekana ni za utakatifu, lakini je, tukitoka hapa tunakuwa na sura gani? Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa waimbaji, tunapoimba lilia sana uongozwe na Roho. Amen. Amen. Lilia sana uongozwe na Roho. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna atakayeurithi uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Tunahitaji nguvu za Mungu. Kanisa limepotoka. Tumetembea sehemu tofauti. Ukisikia maumivu ya watu wanaoyapitia, unaweza ukajifunganiana tu kwa chumba, unaishi maisha ya kumtafuta Mungu, ili angalau ukiupokea uwepo wa Mungu na ahadi ya Mungu ikitimia juu yako, uende uwafungue kondoo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Kristo alipokuja, Biblia inasema roho ya Bwana hii juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anahubiri Kristo, alitumia aina tofauti za kuhubiri. Kuna watu wanajua walikuwa na muamini Mungu, lakini kwa sababu ya ugumu wa kufungwa na magonjwa, wanatekwa na nguvu za giza. Kwao ilikuwa inabidi aonekane kama mkombozi wa kuwaponya magonjwa yao. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine walikuwa wanafungwa na dhambi, ilikuwa inabidi kwao pia hubiri habari ya kuwafungua kutoka katika vifungo vya dhambi. Lakini leo tumebakiana injili ya sehemu moja, kiasi kwamba hata kanisani tunakosa watu wa kusimama mbele za uso wa Mungu ili wawatambulishe wengine angalau kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa naenda kwa huduma, nikakutanana na mama mmoja ambaye tukafika tu kumtembelea kwake, tukaingia, tunakaa tu tunapiga story kwa watu ambao tulikuwa tunaomba nao huko kwa mtandao, tukaenda tembea huko tukakutanana. Baadaye nikamwona mama ako naingia kwa TikTok, kila anachokitafuta anaandika tu prophet, miracle, prophet. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa pale ninamwangalia, nikajikuta roho yangu inaingia na huzuni. Alikuwa mtu wa uchungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, unatafuta nini? Akasema namtafuta nabii. Amen. Sasa nabii leo anatafutiwa kwa TikTok. Lakini nikaelewa kwa sababu kuna kiasi cha mateso mtu anapitia mpaka anamsahau hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka uwe huru. Amen. Hatuzijaribu nguvu za Mungu na hatujaribu kuonekana kuwa tuna roho, lakini tuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nikamwambia namtafuta nabii afanye nini? Akasema nina ndugu yangu ambaye watu wameomba wameshindwa. Na naona kwa huu nabii, naona kabisa anaposti, ametenda ishara, amesaidia watu wengi. Nikamwambia usijisumbue. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwenyewe alikuwa Afrika, mgonjwa huyo. Ikiwa mlozi ana uwezo wa kuroga akiwa Afrika, akakuroga ukiwa Marekani, kwa nini sisi maombi yetu yasitoke hapa yafike Afrika? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa walozi wana uwezo wa kusafiri kutoka Afrika na kuingia Marekani na kuwaroga wana wa Mungu, kwa nini sisi maombi yetu yasiwe na nguvu ya kuwasaidia hata watu walio mbali na sisi? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku hiyo niliingia kwa chumba nikamsihi Mungu, nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu inatosha, hii ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni aibu.
Ikiwa Wakristo atafikia hatua ya kuamini kama Mungu anatenda kupitia wafumu, tayari amekwisha kupotoka. Amen. Sasa kuna watu naweza kuwa bado hawajafikia kiwango kama na hicho, lakini wanaopitia mambo fulani katika udhaifu wa mwili wanaelewa ya kwamba anaweza akatoa alicho nacho ili mwili wake uwe salama. Na hiyo ndio sababu Mungu kutupatia Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza ni ili kutupatia uwezo wa kustahimili katika mambo yote yanaweza katokea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha pili ni kutupatia uwezo wa kumdhihirisha Mungu pale ambapo watu hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulimuomba Mungu, baada ya hiyo siku tukaamka, nikaona ananitafuta, na mama huyo alikuwa na ugonjwa wa kutoka damu sehemu za siri. Katika kizazi chake hakuwa na uwezo wa kusimama. Yaani hata waganga wenyewe walisema huyu tunazika tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akanitafuta akanambia, namshukuru Mungu. Nikamwambia Mungu alifanya nini? Akasema kwamba ndugu yangu, kwa leo damu ilikauka ghafla na akarudishwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nilijikuta furaha inaingia ndani mwangu. Baada ya hiyo siku imani yangu ikaanza kumtafuta Mungu kwa bidii, nikaanza kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu, kwa sababu kuna vitu haviwezekani pasipo Mungu kusimama, pasipo Roho wa Mungu kutuongoza, hatuwezi kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na wasi wana wa Mungu, tumtafute Mungu. Ikiwa bado haujapokea uwezo wa Roho Mtakatifu, kama kuna maombi ambayo inabidi uyakeshe sana, ni kumsihi Mungu akujaze Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akuongoze. Pasipo hivyo tutakuwa na watu hapa, na kuna watu wakitoka hapo wanaenda tumia dawa za kiganga na wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Akitoka hapa ana mambo mengine ya kishirikina lazima yatumie, kwa sababu anaingia kanisani lakini haoni faida ya maneno ya Mungu. Lakini Biblia inaniambia kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Inabidi neno liwe na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Pasipokuwa na uhai wa neno hakuna ukombozi katika kanisa. Kuna vitu tunavihubiri lakini watu hawaoni matokeo. Lazima waende kwa watu wanaofanya vitu vinavyoonekana. Na hiyo ndio sababu lazima tutembee na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikakuhubiri mambo ambayo, maana mimi ninachokijua Mungu ni niko ambaye niko kila saa, yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kudhihirika kila saa, kwa sababu kuna wakati ambao mwanadamu fahamu zake zinafika mwisho. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kudhihirisha uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuoneshe uhai wa haya maandiko ili watu wasichukulie tu Biblia ni kitabu. Amen. Amen. Lazima yawe na uhai. Ndio maana watu wake, nikisoma Matendo ya Mitume najikuta kiu inazidi kuongezeka ya kumtafuta Mungu. Nikiliangalia kanisa leo, watu wengi ni dhaifu sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa vyumba vya maombi ndio huwa, au watu ambao wanakesha sana kumtafuta Mungu, wanakuwa na siri nyingi sana ambazo Mungu anawafunulia. Bwana Yesu asifiwe. Huwa mimi napenda sana chumba cha maombi, maana sisi tulipokea neema huko. Amen. Tulipokea neema huko, huko ndiko ambapo wokovu wetu ulitoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasihi wana wa Mungu, ikiwa kuna sehemu unakosea, jitafakari. Amen. Tunaweza kuwa kanisani lakini tukaipoteza neema ya ukombozi kwa sababu ya kutokuwa na mabadiliko. Ni mambo mengi yanayovunja mioyo. Kuna muda tukijiangalia, hata tukisimama kuhubiria watu, watu wanakuangalia, wanasema si vijana wote wanaongozwa na tamaa, hata huyu naye kesho pia tutamuona sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wachungaji wetu watashindwa, viongozi wetu watashindwa, ni nani atakayesimama ndani ya nyumba ya Mungu aliye na roho wa Mungu ili asimamie kondoo za Mungu kwa uhakika? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tafadhali sana, Inabidi tujenge tena sehemu ambapo palipo. Jina la Bwana libarikiwe. Inabidi siku ya leo iwe siku ya kupokea tena Roho Mtakatifu, ili kila umoja unapotembea usiwe na mashaka katika roho. Kuna watu wakifika sehemu anashindwa hata kusimama kwa sababu ana hofu, hata kinena hakitatimia chochote, maana hakuna Roho Mtakatifu ndani mwake. Lakini tumesoma ya kwamba mitume waliambiwa na Kristo, nimewapatia elimu, nimewapa ufahamu wa kuelewa maandiko, lakini bado hamjakuwa mashahidi wangu, maana hamjapokea nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo watu wengi ukiinuliwa tu kidogo kwa hali ya kuyajua maandiko, kuyafafanua, tayari umesimama kwenye madhabahu, umekuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Najua watu wengi wana maandiko, lakini tunatofautiana nguvu. Amen. Paulo anasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ninajua ni sura yake ya pili mstari wa 4 na wa 5, anasema maneno ya kuhubiri kwangu haikuwa katika maneno ya kushawishi akili za watu, bali ilikuwa katika dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isijengwe kwa hekima za wanadamu, bali ijengwe kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wenye wana maneno ya kushawishi akili za watu. Naweza nikakuhubiri ndio ukajisikia furaha, lakini ukitoka hapa ikiwa bado unasumbuliwa, ile furaha ni ya muda. Lakini tukikuweka huru kupitia Roho Mtakatifu, basi utaushuhudia ukuu wa Kristo, na hapo ndipo utajua kweli Mungu bado anaishi na bado anatenda katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kanisa liwe huru, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanafungwa, wanampenda Mungu ndio, lakini kuna sehemu ambapo pasipo Mungu kusimama hawawezi kutoka. Lazima tusimame kama watumishi wa Mungu, tuudhihirishe utukufu wa Mungu pale ambapo watu wanaona haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nataka siku ya leo nitakapomaliza kuhubiri tumuite Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye unajua unamhitaji Roho Mtakatifu, lazima leo katika kanisa hili lizaliwe kanisa tena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima leo tumuite Mungu ili vijana wapokee Roho, wawe na uwezo hata wa kustahimili katika tamaa. Kuna watu wengi hawajakuwa hata na uwezo wa kuziwia miili yao. Ndio maana hata leo hata kwaya nyingi sana, nadhani wa wengi mnasikia kitu kinachosemewa sana, kuna kwaya na wachungaji hawaaminiki tena. Bwana Yesu asifiwe. Hawaaminiki. Maana sidhani kama vijana atavumilia imbe na binti akimwangalia alishawaza ndoa. Amen. Hatutaiweza kazi ya Mungu. Kama binti sivyo, hata wapi tunakuta naimba akiona ndo mpia kinanda wetu, akiangalia kule tayari, kwa sababu ya tamaa. Hatutaweza kuiendesha kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi. Hata kwa wachungaji wengi sana wanaharibu kondoo za Kristo, viongozi wengi sana kwa kutokuwa na Roho. Amen. Lazima pazaliwe watu wenye Roho Mtakatifu ambao wataweza kusimamia kondoo za Mungu na kuziongoza katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watumishi wa Mungu wawe mifano kwa watu wengine, wawe wamekwisha kukamilishwa. Amen. Wawe wamekwisha kuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, ili kwamba wakisimama wawe tayari kutoa maisha yao kwa ajili ya kondoo, wawe tayari kusimama bila kumkana Kristo kwa njia zozote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ninapoongea habari ya kujazwa ama kuongozwa na Roho, siongelei tu habari ya kutenda ishara na miujiza. Naongelea pia habari ya kupokea nguvu ya kuweza kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema atakapokuja huyo Roho atawashuhudia kwa habari ya dhambi. Amen. Atawashuhudia kwa habari ya dhambi. Kwa sababu huyu Roho anapokuja, kitu cha kwanza ambacho anataka ndani ya mwanadamu, yeye ni mtakatifu, analeta Mtakatifu ndani ya ule mtu ili awe na uwezo wa kujitenga na dunia, awe na nguvu za kustahimili ili aweze kusimamia kondoo za Kristo, maana Kristo anatafuta watendakazi. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa kitu cha huzuni katika kanisa, tukiangalia kwa vijana wengi hawajitoi katika hali ya kuwa na lile wazo ya kwamba kesho mchungaji anaweza kuwa asiwe ama kiongozi asiwe, ila mimi nikawa naandaliwa kuja kuchukua nafasi na kuwaongoza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anatafuta watendakazi. Amen. Amen. Na sisi kama tulitumwa na Mungu ni kwa ajili ya watendakazi. Bwana Yesu asifiwe. Watendakazi, watu ambao wanakubali kuyatoa maisha yao. Sisi wote ni vijana. Amen. Amen. Kuna wamoja wa mama, ila anayehubiri hapa ni kijana. Si kwamba mambo unayoyafanya sina uwezo wa kuyafanya, lakini ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kiu. Kwa sababu watu wengi wamepoteza kiu kwa Mungu kwa sababu ya kutokuziwia miili yao. Uwepo wa Mungu umekimbia kanisa, maana dhambi inayosababisha Roho Mtakatifu amwache mwanadamu ni dhambi za usharati, uzinzi katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nadhani mnapokea hata taarifa, wachungaji wanaongea na malaya katika hali ya kutafuta kusharatika, na anarudia kwenye madhabahu. Viongozi hawawezi kujiziwia. Tukiingia kwa waimbaji, wahubiri, watu wote wamepotoka kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo Roho Mtakatifu kila mwanadamu anatawaliwa na tamaa. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu, neno la Mungu linasema tunayaweza mambo yote, sio katika sisi bali katika yeye atutiaye nguvu. Akishakuwa ndani mwetu tunakuwa na uwezo wa kushinda kila kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasihi wana wa Mungu siku ya leo, ili neno liwe na uhai katika maisha yako. Kanisa tena lizaliwe. Tunahitaji ili kanisa, ili watu wanapoingia wakutanane na Mungu, wajue kama kweli kuna watu wanamuita Mungu wa kweli, sio tu kutumia maandiko. Huko kuna muda tukienda ubiri huko watu wanatuambia ni wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hao watu ni wale wale tu, tunawajua, tunawazoea. Lakini ngoja nikwambie siku ya leo, sehemu ambapo tumetembea katika hali ya kufanya huduma, hatuyaongei tu maneno, bali tunaudhihirisha utukufu wa Mungu ili watu waamini ya kwamba bado kuna watu ambao wanatembea na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila tunaposimama uudhihirishe utukufu wa Mungu ili watu wajue ya kwamba hakika Mungu bado yupo na anatenda na anatembea na watu. Kama viongozi wamoja wameshindwa, kama wachungaji wamoja wameshindwa, waimbaji wamoja wameshindwa, lazima usimame uoneshe kwamba kama wengine wameshindwa, kuna watu ambao wanaweza na wanaishi na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama wote wameshindwa, bado hatujashindwa. Kuna muda tukitembea tunahubiri, watu wakituona wanasema ni vijana wale wale washarati, ni waimbaji wale wale wazinzi. Lakini nawasihi tusimame kwa nguvu za Roho, tuoneshe utofauti ili watu wajue ya kwamba kuna watu wanaomtumikia Mungu katika kweli na haki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuoneshe utofauti. Vijana wenzangu, zaidi sana kwa waimbaji, ninawasihi kama wengine waimbaji wameharibu, onesha utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni maamuzi kwa viongozi wa makanisa, wachungaji, walimu, wazee wa kanisa. Kama wengine wameshindwa, lazima watoke watu wenye roho ya Mungu watakaoleta utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watoke watu ambao Biblia inanifundisha kwamba japokuwa watawasema kwa mabaya, lakini watahayariki kwa mwenendo wenu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Aseme katika kutenda mema muvifunge vinywa vya waovu. Wanaweza tusema kwa mabaya, lakini pale watakapoona tunasimama na Mungu aliye hai, tunaongozwa na Roho wa kweli, tunapokea ahadi ya Mungu, lazima tu watamwamini Mungu. Kuna kipindi wakifika hawawezi, ila walio na Roho wa Mungu peke yao ndo wanaweza.
Amen.
Ilifika hatua Musa akaua kwa kutetea Mwebrania. Waebrania wenzake wakamwambia, ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu? Lakini Biblia inasema Musa huyo huyo aliyemkataa ndiye aliyewatoa katika nchi ya Misri.
Lakini kuna kipindi kikifika watahitaji tu tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watafika nafasi ambapo hawana msaada mwingine zaidi ya Mungu aliye ndani yetu. Watakuja tu na lazima wataamini. Pale ambapo hawawezi, lazima Mungu atasimama. Peke yetu lazima tumtafute Mungu. Tunapokuwa na Mungu, japo wengine wameharibu, sisi tukisimama na Mungu watamwamini Mungu tu. Maana tukifika katika bahari, mahali ambapo hakuna njia, tutakaa kimya. Sisi tulio na Mungu peke yetu ndio tunajua njia gani ambayo Mungu ataitumia. Walipofika kwenye bahari, Musa alikuwa kimya, watu wanalia, Musa anawaangalia. Watu ambao walimsema Musa ulikuwa muuaji, nani aliyekuinua? Wote Musa alikaa kimya akiwaangalia. Mwisho wa siku akawaambia, simameni nanyi mtauona wokovu wa Mungu. Kwa sababu yeye tayari alikuwa na wokovu wa Mungu. Hauwezi ukatoa uhai ikiwa tayari umekufa. Lazima tuwe na roho mwenye kutia uzima ili tutoe uzima kwa watu wengine. Lazima tuwe na uhai kwanza ili wengine wapokee uhai, na yote inatokana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kumbe tunapokuwa na Roho Mtakatifu tunaweza kutoa uzima ndani yetu na kuutia ndani ya watu, kama vile Petro alivyoenda hekaluni na Yohana. Alifika sehemu anamwambia mtu, nilicho nacho ndicho nitakachokupatia, simama uende, umeponya na Bwana, kwa sababu nina uzima, nina uwezo wa kupatia uzima, maana tayari uzima uko ndani. Yote ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Je, nani mtumishi ambaye anaweza kusema kwambia nilicho nacho nitakupa? Ana nini atakachokitoa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wale ambao wakisimama wanajua ndani mwangu kuna uzima, nina uwezo wa kutoa uzima na kuwapatia watu uzima. Simama, maana najua tayari nina ule Roho ambaye alianza tangu wakati wa uumbaji, anaweza kutia uzima ndani ya watu. Huyo ndiye Roho tuliyepewa. Hiyo ndiyo ahadi ya Mungu, ili tuwe na utofauti na mataifa, sio kwa kuyasema tu maandiko, sio kwa kubadilisha mavazi, ni kuwa na Roho Mtakatifu ambaye anafanya mambo yanayopita fahamu za mwanadamu, ili watu waamini ya kwamba kweli Mungu yupo na anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano hapa mmoja wetu apewa aende hubiria watu wasiomwamini Mungu, ama mascientist hao ambao tuseme kwa watu ambao hawaamini hata kama Mungu yupo. Unamwambia Mungu anafanya hivi, naye anaweza kufanya hiki. Lakini naposoma maandiko aseme Mungu anatenda pale ambapo fahamu za mwanadamu zinafika mwisho. Na ndio maana wakati Yesu anaambiwa Lazaro anagonjwa, alijua nikifika kumponya watu hawataamini. Anawaambia watu ugonjwa sio wa mauti. Lazaro anangoja kufa, Yesu ako kimya. Baada ya siku tatu watu wanaona Yesu anawaambia twende sasa kwa Lazaro. Anafika, wanakuta wanaambia amekwisha kunuka siku tatu, mtu amekufa. Ili waoneshe ya kwamba kuna uwezo ambao mkiupokea mtakuwa tofauti na mataifa, ili fahamu za mwanadamu zielewe kwamba kuna Mungu atendaye kupita fahamu za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Roho tuliye. Kuna muda tukihubiri habari za Roho Mtakatifu tunamchukulia Roho kwa udogo tu, unaingia kanisani. No, ukisoma Matendo ya Mitume hawakuwa wanachezewa watumishi wa Mungu. Leo ni rahisi sana mlozi kusimama na anaanza akaliambia kanisa hapa, kama nyinyi waombaji muniombee leo hii kitu fulani kinikute, alafu na mimi nakupa siku moja nikukuie usiku. Utaona muombaji analetwa hapa akiwa amepagawa na pepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakumbuka Paulo alipokuwa anahubiri, aseme mchawi mmoja akasimama kushawishi mtu asiamini neno, akasema saa kama na hii utakuwa kipofu, na kwa huo muda, maana alikuwa na roho wa Mungu. Kwa hiyo hiyo saa upofu ulimkuta, kwa sababu watu wana nguvu ya Mungu. Leo injili inachezewa, inachukuliwa kitu cha kawaida kwa sababu ya kutokuwa na roho. Lakini msisahau neno nililoanza nalo. Yesu aliwafungua fahamu, akawaambia msubiri mpaka mtakapopokea nguvu. Najua unafahamu za kuyafafanua maandiko, unafahamu ya kuwahubiria watu, Lakini subiri mpaka leo upokee nguvu za Bwana Yesu asifiwe. Lazima leo tumuombe Mungu tupokee nguvu ili tuwe tofauti na watu wengine. Lazima tuwe na roho mahali tunaposimama, tuwe na uhakika ya kwamba tuna Mungu aliye hai. Hatujaribu kumwita Mungu, bali tunamwita Mungu anayeitika, maana tunajua hata maelfu wajitenge na uso wa Mungu, umoja mwenye Roho Mtakatifu akisimama ana uwezo wa kusimamisha mabilioni ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kuna mtu alishawahi soma habari za Elisha. Elisha wakati watu wanakuja kuteka mji, mtu mmoja aligeuza maelfu ya majeshi kuwa vipofu. Mtu mmoja. Sasa leo kanisa watu tunaombea mgonjwa tuko wangapi? Na hata uponyaji haupokei. Na alafu nakuja kusikia watumishi wenye faraja aseme nenda kwa imani umepokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hatutembei hivyo. Mitume hawakuwa na dakika mbili za kumwombea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa kutakuwa na mtu ambaye unataka kumpokea Kristo ili kanisa tena lizaliwe upya, chunguza moyo wako. Tunataka ingia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza moyo wako, jipime. Najua wengi tumekuwa na ufahamu na wengi tumeanza kuhubiria watu, tumesimama sehemu tofauti, ila leo nimekuonesha utofauti ya kwamba kuwa na ufahamu wa maandiko sio kuwa na utimilifu wa ahadi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana walio na Roho Mtakatifu wao hawabishani maandiko, maana wanajua wana Roho Mtakatifu. Amen. Kila mtu leo msi Mungu ahadi timie tena kama ilivyotimia kwa mitume. Bwana Yesu asifiwe. Leo msi Mungu, tumuite Mungu kwa huu muda mdogo sana. Tuombe Mungu ili tena uwezo wa Roho Mtakatifu utimie. Ahadi inasema ya kwamba zitakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamimina Roho wangu waziwazi, na wote wenye mwili watauona utukufu wa Mungu. Wote wenye mwili, sio sisi peke yetu. Lazima wote wenye mwili waamini ya kwamba Mungu yuko. Hiyo ndiyo ahadi ya Mungu. Wote wenye mwili watauona utukufu wa Mungu. Lazima wauone utukufu wa Mungu kupitia sisi ambao tuko hapa siku ya leo. Lazima tukitoka hapa uwe na maamuzi ya kwamba kama wengine wameshindwa, kwa Roho ambaye nitamuomba leo aniwezeshe kusimama pale ambapo wengine wameshindwa kusimama, niwe na uwezo wa kujulisha dunia ya kwamba hata maelfu watajitenga na Mungu, bado kuna watu wenye msingi wa imani ambao wanaweza kusimamia kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Msimame tumuombe Mungu kwa muda mdogo. Ikiwa kutakuwa na watu ambao wanasumbuliwa na shida, aidha ni mgonjwa, lakini tafadhali kwa watu ambao mnajua mmegusa dawa za kifumu, inakubidi kutengeneza kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata nikikuombea itakuwa ni laana juu yako, maana nuru na giza havichangani. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa kuna mtu ambaye ni mgonjwa kwa hali yoyote, udhaifu ambao uko nao, unaweza ukapita mbele tukaomba kwa ajili yako ili upate kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa kuna sehemu ambapo unajua ni pagumu sana kwako kupiga hatua, Mungu tuliye naye sio Mungu wa kujaribika. Tunamjua Mungu tunayemtumikia, maana anatembea nasi kila tunapoingia na kutoka. Alisema peke yake, nitakaa ndani yenu na ndani yenu nitaweza kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kumuita Mungu, tumsii Mungu katika hali ya uweza wake. Yeye Mungu mwenye nguvu, yeye Mungu mwenye uwezo wa kubadilisha kitu ambacho chochote kilishindikana. Mungu ana nguvu na ana uwezo wa kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaenda kualika uwepo wa Mungu. Watu wote mlio mahali hapa, kila mmoja chukua nafasi ya kuomba. Twende tumuite Mungu. Leo ni siku ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya ukuu na uwezo wa Mungu. Kitu kilichoshindikana lazima kiwezekane katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Karibu kwa waimbaji wote mlio mahali hapa katika hali ya kuimba U Mwaminifu Bwana. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, mfalme wa amani. Ninakuita Alfa na Omega. Baba, imefika saa walio wako waione neema yako.
Imefika saa ambapo wewe peke yako ulisema Jehova, tunaposimama ni ahadi yako ya kwamba Bwana utatukuza taifa lako. Ninakusihi kwa ajili ya wote walio mahali hapa, katika wingi wa uweza na utukufu wa jina lako, kila lisilowezekana Bwana kwa mwanadamu, kwako linawezekana. Kuna wamoja ambao wamefungwa katika hali za udhaifu, lakini wewe Mungu ulisema ajaye kwako ana nguvu, ajaye kwako ameonyesha hali ya ujasiri ili apokee uponyaji mara tena. Ninasimama kwa madhabahu hii siku ya leo, Baba Mtakatifu, Baba mwenye nguvu, Alfa na Omega ni wewe Bwana wa neema, Bwana mwenye nguvu, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye kujaa rehema. Ninaachilia nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia uweza wako tena, mfalme wa amani. Wewe Mungu uliyeniita, wewe Mungu uliyenichagua, ukasema njoo tena mwanangu, ili uweze kusimama mahali ambapo nitakuinua. Nami ninaalika neema yako siku ya leo. Ninaalika nguvu zako siku ya leo, siku ambapo Bwana mitume walipokea uweza, nami ninaachilia nguvu siku ya leo kwa wale wote walio dhaifu mahali hapa, kwa wale wote ambao wanahitaji uponyaji. Ninaamuru kuanzia saa kama na hii, magonjwa yote yaliyo ndani mwao, udhaifu wote ulio ndani mwao, ninaamuru katika jina la Yesu. Oh yes, wote wapokee nguvu tena, udhaifu wote watoke, ikiwa ni pepo wachafu, ikiwa ni nguvu za ushirikina, ikiwa ni nguvu za giza, ikiwa walimezeshwa vitu ambavyo Bwana hawawezi tena kuvitoa, ila wewe peke yako unaweza. Ninaombea kila umoja wanaofungwa uzazi, Baba, ninaamuru katika hali zote walizonazo saa kama na hii, ninaachilia uwepo wako, pepo wachafu wote waondoke. Ninaamuru kila kinachoshindikana saa kama na hii kiwezekane katika jina la Yesu. Asante Baba Mtakatifu. Imefika saa umtukuze mwanao. Imefika saa umtukuze mwanao. Rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako juu ya taifa lako. Rehema zako tena zionekane, rehema zako zionekane. Roho Mtakatifu, shuka tena ubadilishe, shuka tena ubadilishe, shuka tena ubadilishe, afya zao tena zirudie, kila kinachoshindikana saa kama na hii ninaamuru vyote viwezekane, magonjwa yote walionayo, udhaifu wote walionao katika jina la Yesu. Oh yes. Baba asante. Baba asante. Baba yangu ni wewe mwenye nguvu. Baba yangu ni wewe mwenye uwezo. Kila mtu aliye mahali hapa, ninaachilia upako juu yake, ninaachilia nguvu juu yake. Pokea tena uponyaji katika jina la Yesu. Wote walio mahali hapa wapokee uponyaji, wapokee tena afya zao pale ambapo panashindikana. Ninaamuru uwezo wako katika jina la Yesu. Baba yangu, hakuna kinachoshindikana mbele zako. Nataka kila atakayesimama mahali hapa na kutoka, kila hali iliyomsumbua, kila hali iliyomsumbua, ninaamuru iondoke katika jina lako Yesu Kristo. Kila hali yoyote iliyoshindikana kwa miezi, kwa miaka, Baba yangu ninakusihi, sitaki nitoke mahali hapa ikiwa watu hawa wako kama hivyo walivyo. Ninaalika neema yako Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa siku ya Pentekoste, ninaalika iwe hivyo siku ya leo. Ninaalika Baba yangu, Baba yangu, simama tena Jehova, simama tena Mungu mwenye nguvu, badilisha maisha yao zote, vyote ambavyo vilishindikana katika jina la Yesu. Oh yes. Asante Bwana wa neema.
Asante Mungu wa upendo. Asante Baba yangu, maana umekwisha kuyatenda. Asante Mungu wangu, maana wote umewaweka huru. Wote saa kama na hii, kanisa zima lipokee ujazo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wote wapokee tena nguvu, wote wapokee tena uwezo katika jina la Yesu. Oh yes. Baba wa neema ni wewe, Mungu wa upendo ni wewe. Asante maana Mungu unayeweza, uliye mwaminifu, unaenda kubadilisha kanisa hili lizaliwe upya tena. Magonjwa yote ninataka baada ya saa kama hii, baada ya siku ya leo, nisikie shuhuda za watu hawa ya kwamba ikiwa ni magonjwa yaliyoshindikana muda wa miaka, ikiwa ni afya zao zilizotoka muda wa miaka, ninaamuru uponyaji katika jina lako Yesu. Hali zao zote za udhaifu, ikiwa ni miguu imefungwa, ikiwa ni tumbo zao, ubavu wao, hali zao zote zinazowasonga katika jina la Yesu, ninaachilia moto wa mbinguni ushuke na kuteketeza, ushuke na kuponya, ushuke na kubadilisha. Baba wa neema, rehema zako zionekane tena. Asante Baba yangu, asante Mungu wangu. Wewe peke yako uliahidi ya kwamba utanitukuza katika taifa lako. Asante kwa rehema zako kwa ajili ya watu wako. Asante kwa huruma yako kwa ajili ya watu hawa. Asante Jehova, asante kimbilio, maana umekwisha kuyatenda. Asante Bwana, maana siku ya leo neema yako inaenda kuonekana. Rehema zako juu ya watu hawa waliokuwa nafunga muda wa miaka, Baba wamefungwa, wengine walikuomba usiku na mchana. Zaka wana hii wapokee majibu ya shida zao, yale magonjwa na zile haja zao. Baba, ninaamuru uwepo wako ushuke kwa nguvu, uweza wako juu yao, udhihirisho wa nguvu zako katika jina la Yesu. Oh yes. Oh yes. Asante Mungu wa rehema. Asante Mungu wa upendo. Asante maana wewe ni Alfa na wewe Mungu umekwisha kuwatendea. Ninaamini ya kwamba Mungu umekwisha kutenda. Baba asante. Baba asante. Kwa maana Mungu unastahili heshima na utukufu na mamlaka ni vyako. Wewe uliye Alfa, uliye Omega. Asante kwa siku ya leo, kwa maana umekwisha kuwatendea walio wako. Magonjwa yote yameondoka, vyote vilivyowasumbua vimekwisha, kama ulivyosema imekwisha, katika jina lako Yesu Kristo. Bwana, asante kwa ajili ya afya zao, asante kwa kuwaponya mara tena, kwa kuwarudishia afya zao. Asante Bwana katika yote, ni kwa utukufu wako. Na kila ambaye hakuja mahali hapa, ambaye pia anasumbuliwa na ugonjwa wa siku, wa miezi, ya miaka, ikiwa wote katika kanisa hili wanafungwa na nguvu za giza, kila chochote kinachokuwa kizuizi ndani ya maisha yao, katika njia zote za kutokufanikiwa, chochote kile ambacho kinawaziwia, wote wapate kufunguliwa katika jina lako Yesu. Wote wapokee uponyaji, wote wawe huru kama vile ulivyosema, nilikuja ili wote wawe na uhuru, wote wawe na uzima. Ninaachilia wa uzima, ninaachilia wa uhuru katika jina la Yesu. Oh yes. Kwa wale wasioona vizuri, ninaachilia uwepo juu yao katika jina la Yesu. Wale ambao macho yao yamefungwa, hawaoni vizuri, wanasumbuliwa na kuona, kwa saa kama na hii wapokee tena kuona katika jina la Yesu. Oh yes. Wote ambao hawasikii vizuri, wote ambao macho yao hawaoni vizuri, hawatembei vizuri, ninaamuru kuanzia saa kama na hii kwa uwezo wa jina la Yesu. Oh yes. Wote wawe salama katika jina lako. Wote wawe huru, waweze kutembea tena vizuri. Wote ambao hawatembei vizuri, ninaamuru nguvu miguuni mwao, wapokee tena uwezo wa kutembea, wapokee tena nguvu ya kuona, wapokee tena nguvu ya kusikia katika jina la Yesu. Oh Bwana wa neema, asante Mungu wa upendo, asante Baba yangu, maana umekwisha kutenda. Wewe uliye yule yule jana hata leo na milele, wewe usiyebadilika. Ninaamuru Bwana, vyote vilivyoshindikana katika jina la Yesu, vyote ambavyo haviwezekani leo ninaamuru viwezekane katika jina la Yesu. Uamsho ndani ya kanisa hili kwa waliofungwa na magonjwa ya siku ya miezi ya miaka, ninaamuru uponyaji, ninaamuru ufungulivu katika jina la Yesu. Asante Bwana wa neema kwa ajili ya nafsi zao. Asante Bwana wa upendo. Oh, yes. Asante Mungu wa upendo katika yote. Asante Mungu. Asante Bwana kwa ajili ya nafsi zao. Wote wamekuwa huru, wote wamepokea uponyaji. Wapokee tena ujazo wa Roho Mtakatifu, wapokee tena nguvu za Roho Mtakatifu, wapokee tena nguvu kutoka kwako. Ahadi uliyoiahidi, ulisema zitakuwa siku za mwisho, asema Bwana wa majeshi, nitainua tena majeshi yangu, nitatuma Roho wangu ili wasimamishe ufalme ambao hautaweza kutikisika. Baba, nami ninakualika ufalme huo upate kuonekana, ufalme huo upate kuonekana katika jina la Yesu. Ninaamuru tena nguvu zako zionekane, uwepo wako uonekane, wewe usiyebadilika, wewe uliye yule yule jana hata leo na milele, haubadiliki. Ninaachilia nguvu zako, ninaachilia neema yako, wote watoke mahali hapa wakiwa salama salimini, wakiwa na uhuru wao katika jina la Yesu. Oh yes. Wote wapokee nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, shuka kwa nguvu kama siku ya Pentekoste. Jaza kanisa nzima, jaza watu wote wasiojazwa na Roho Mtakatifu. Ninaombea kila umoja, Roho Mtakatifu ashuke tena, ashuke tena, ashuke tena, ashuke tena kama vile ilivyokuwa siku ya Pentekoste. Ninaamuru tena siku ya leo Bwana, Roho Mtakatifu ashuke, Roho Mtakatifu ashuke, Roho Mtakatifu ashuke, akalijaze kanisa, akazae vijana upya, akazae vijana upya, akazae mabinti upya, akazae wachungaji upya, akazae waimbaji upya, akazae wahubiri upya. Ninaamuru katika kanisa watu wote wajazwe na Roho. Roho Mtakatifu, shuka na kutenda, shuka na kujaza katika jina la Yesu. Oh yes. Oh yes. Asante Jehova, katika jina lako Yesu. Asante Mungu, kwa maana ulisema yote yamekwisha, yote yamekwisha. Asante katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Kama huwezi kulinganishwa, maana ndiwe Mungu wa kweli, Mungu wa kuitwa na kuitika, Mungu uliyetuzunguka kwa ajili ya
Asante Bwana, asante Mungu, asante Bwana wa neema,
kama vile kazi yako.
asante Mungu,
Endelea basi
asante Yesu, katika jina la Yesu.
kama vile ulivyowaagiza wanafunzi wako. Mungu,
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.